Ni siku ya Kagera Media Day ambayo imefanyika katika uwanja huu wa Kaitaba, manispaa ya Bukoba, ambapo baadhi ya wachezaji wa timu ya Kagera Sugar wameweza kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na michezo yao ambayo imepita, ikiwa ligi kuu ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara NBC imeanza. Michezo mitatu Kagera wameweza kupoteza, lakini nini kinaendelea? Msimu ulioisha Kagera Sugar wamemaliza ligi kuu katika nyakati mbaya sana, ama katika alimanusura kushuka daraja. Je, msimu huu matokeo yanayoonyeshwa katika michezo mitatu iliyochezwa inaleta matumaini gani kwa mashabiki wa soka hapa mkoani Kagera? Viongozi wanazungumza na Ini Uchumi TV. Mimi ni Claver Christian.
Kwa majina naitwa Steven Julius, kaimu afisa habari Kagera Sugar. Kwanza imekuwa ni fajalama, imekuwa ni saada na sudi kutana tena na nyie ndugu zangu waandishi, kile msiteni naona pamoja asante kupitia kabisa. Kwanza nimewamisi sana.
Karibu sana Bukoba.
Ndio ndugu zangu. Ni sehemu ya mchezo. Najua mpira wa miguu una nyakati zake, na hii ni moja kati ya nyakati ambazo zinatokeaga katika timu yoyote ile. Kwa hiyo ni nyakati mbaya kwetu, tunafahamu hilo, na tayari umeona jana walimu kila mmoja anaonyesha juhudi kwamba toke hapa tulipo katika mchezo wetu unaokuja dhidi ya JKT. Kwa hiyo ni nyakati tu ambayo tunapitia katika wakati mgumu, wakati ambao tuna push, tunajaribu, lakini bado haijakaa katika nafasi yetu. Lakini mimi nafarijika kuona kila mtu kwenye timu anaamka na anaendelea kupush kwa effort ambayo ni zaidi na pale nyuma. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana. Tuko vizuri kuanzia kwenye maandalizi, kila kitu. Sisi tunafahamu Kagera Sugar ni timu kubwa, hizo mambo nishakwambia tushavukaga huko sisi. Lakini ni matokeo tu uwanjani katika dakika 90 tumeshindwa kupata matokeo ambayo yanaridhisha, lakini tunaamini katika michezo inayokuja tutaenda kufanya vizuri. Ukiongelea quality, mimi naamini kabisa watu tuliokuwa nao katika timu ni wachezaji ambao ni wazuri, wana experience, wana exposure. Kwa hiyo ukiongelea quality sina shaka kuhusu hilo. Mimi naamini tu ni kwamba tupo katika wakati mgumu, wakati ambao kila timu inapitiaga kwenye maisha yake ya timu, na niwasihi tu washabiki na wapenzi na wadau wa mpira wa miguu mkoani Bukoba, nyakati kama hizi ngumu ndo nyakati nzuri ya watu kuungana, kuwa karibu kwa pamoja, kuona namna gani tunaweza kutoka katika nyakati kama hizi kuja katika nyakati za furaha. Unafahamu tumekuwa na nyakati nzuri za furaha hapa Kaitaba, timu nyingi zinakuja, tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo huu ni wakati tu ambao ni kama upepo mchafu utapita na tutarudi katika sehemu yetu halisi. Mimi cha kuahidi mashabiki, mpaka nimekuja hapa mbele kusimama hivi mbele mic zote hizi na kuongea, kwamba mimi kama mimi na watu ambao wapo karibu, effort naiona kwamba kila mtu ana ile feeling ya kuumia kwamba inakuwaje tunapata matokeo kama haya. Kwa hiyo kama kila mtu anayo hiyo feeling, naamini kabisa ile hali ya kupambana inazidi kuongezeka katika timu, kuanzia kwa wachezaji, walimu na management. Kwa hiyo naamini katika mchezo unaokuja dhidi ya JKT utakuwa ni mchezo wa kufa na kupona. Naamini kama JKT anaweza kupata matokeo katika uwanja. Kitu ambacho tunahitaji kwa mashabiki katika wakati huu ni kuwa pamoja, kuungana, kujitokeza kwa wingi katika mabenchi haya, kushangilia wapambanaji wao wakiwa uwanjani. Naamini kama tutaungana na mashabiki tutakuwa kitu kimoja, tunaweza kufanya makubwa sana, na hii adha ya kufungwa fungwa au kupata matokeo mabaya katika uwanja huu huenda itaenda kuisha. Juzi tulikuwa na kikao na benchi la ufundi na wachezaji, nadhani wamekaa kikao na benchi. Kwa hiyo naamini mambo mengi sana ya kiufundi mwalimu ameshaona, ameona labda tatizo kubwa. Ukiangalia timu inacheza lakini kwenye kufunga pale ndio tatizo. Kwa hiyo mwalimu ameliona hilo, ameongea na mashabiki, na kama ulifika hapa asubuhi kuanzia mazoezi yameanza, umeona session ya leo ilikuwa kubwa sana kwenye kushambulia. Kwa hiyo mwalimu ameshaona tatizo, ameanza kulifanyia kazi. Kilichobaki ni kuona namna gani sasa wachezaji wataenda kuapply kitu walichofundishwa katika dakika 90.
Game ilikuwa ngumu kwetu kwamba tulikuwa away, tulishindwa, sio mara ya kwanza, tulishindwa game tatu mfululizo kwa sasa. Lakini pia tunajiandaa vizuri, tuone kwamba game ya Jumatatu lazima tutoka hapa na ushindi. Shida ni moja tu, viungo na strikers, hao ndio shida inatokea.
Wanakaa muda mrefu kufika kwa golini, viungo na mashambuliaji. Nafika, lakini saa zingine tunachelewa. Tumepata chance nyingi lakini tunazipoteza. Na lack concentration kidogo. Quality tuko nayo na wachezaji wako na uwezo, lakini bado tuko na bad luck. Wacha niseme hivyo, ni bad luck.
Unafikiri kwa
Makosa tumeshaiona, ila tumesharekebisha hiyo makosa, tuone kwamba matokeo Jumatatu yakuwe. Hakuna shida yoyote. Unajua kila game tunachagua wachezaji wanafiti na hiyo game, sio kusema kwamba kila mchezaji ambaye anakaa nje lazima aingie. Si hivyo tu, wanaweza anza 11 na kumaliza hivyo hivyo. Kwa hiyo sio shida. Lazima mwalimu ni mpya kwa hii timu. Niliona kwamba hawa ambao nilianzisha game ya kwanza watatupa matokeo, lakini tuko na bad chance kwa sasa, lakini matokeo yakitoka mnakuwa na maswali machache. Mwanzo Chilo alikuwa naumwa na nani, Captain Devi alikuwa na matatizo kidogo, lakini kwa sasa ameshaamka kidogo, tumeona kwamba nzuri, kuna kitu ambacho kinatuzuia kupata matokeo, ni bahati tu. Hatujakuwa na bahati. Tungekuwa na bahati hata game hizo tatu zilizopita tungepata point moja, mbili ama tatu.
Wewe kama mwalimu, bahati mnaenda kuipataje?
Mungu tu ndiye anajua.
Mwalimu, taa ambayo inawaka sio nzuri, na ni kweli tunaamini kwamba matokeo mnayopata ni kwa sababu ni matokeo ya kimpira, lakini mashabiki wa Kagera Sugar wanahofia matokeo haya ya kimpira yakiendelea namna hii, pengine mpaka mwisho wa ligi.
Hawezi endelea kama hivyo, lazima tutafunga watu, tutafunga watu tu. Sisi sio timu ya chini sana,